Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Kuna kitu imefanyika leo ambayo na hata sio leo peke yake. Kuna vitu zinafanyika hii Kenya ambazo pia wananchi wanauliza kwa ground ni nini inaendelea. Leo the former deputy president Wamunyoro, tunaita Wamunyoro ndio watu waelewe, Wamunyoro. Wamunyoro leo amekuwa akiform party yake inaitwa
Democracy.
Democracy. Democracy what? Wamunyoro aliahidi wa Kenya mwezi wa 5 anakuja na chama kwa sababu alikuwa anachukua maoni, na leo tumeona amekuja akafomu chama yake.
Eh.
Na hata kando na leo tumeona akitembea, tumeona akiwa pale Githurai akiongea, akiwa na hasira, nasema one term Kasongo, one term, huyo one term. Hiyo mambo yote ikifanyika ni democracy ya mtu kuongea. But mimi ile kitu inanisumbua kwa akili yangu nikilala ni kitu moja tu. Leo Rigathi Gachagua ama Geoffrey Rigathi Gachagua ama Wamunyoro amekuwa na mkutano, I think ilikuwa Karen, mahali alikuwa anaenda kulonjea hiyo party. Tumeona vijana Lavington, tumeona vijana sijui kama walitumwa na government, sijui walijituma wenyewe, sijui ilikuwa aje.
Venga Lavington.
Tumeona hapo furugu, watu wana sijui nini kalia juu, sijui tear gas ama mtu alipiga juu risasi, I don't know. But wewe kama Mkenya wa kawaida, wewe mfuasi wa Ruto, enda ukae chini ujiulize, kama Geoffrey Rigathi Gachagua ana umaarufu, kwa nini Ruto anamsumbua? Yes, tunaweza sema mimi mnaweza, kuna watu wengi wananikosoa na hata mimi ukinikosoa hakuna mahali utanipeleka, niko na reason zangu. Rigathi Gachagua alikuwa anaongea mbaya wakati wa maandamano, venye ataua Raila Odinga, venye atafanya nini, venye mambo mingi aliongea mingi, na hata Ruto pia alikuwa anaongea, huyu mzee tutamalizana na yeye. Na pia yeye Ruto akaambia Raila Odinga, mimi nitaangaliana na wewe macho kwa macho, mimi sio Uhuru Kenyatta na hakuna handshake. Na hizo vitu zote watu waliongea, kila upande ilitupa macheche ya maneno. Raila alitupa, Ruto akatupa, Gachagua akatupa. But imekuja kusema mitego zote wakaekea Geoffrey Rigathi Gachagua. Raila Odinga akakuja hapa kwa Are, akaona watu wenye walikuwa wamekufa, akasema hakuna handshake. Na akasema hawezi salimiana na Ruto. Na mwisho wakaenda handshake. So mimi watu wanaona ati nikisema mambo ya Munyoro sijui nini ati amenipea pesa. Kitu ya kwanza nataka niambie Wakenya, mimi sijawahi kutana na Wamunyoro one on one. Mimi nimekutana na Raila one on one. Mimi nimekutana na baba, baba amenisaidia pakubwa. Na mimi ndio huwa nasema siwezi tusi Raila Odinga. Hakuna siku nitatusi Raila Odinga. Na hakuna siku nitadharau baba yangu Raila Odinga. Hakuna. Hiyo utakuwa unadanganya. Na hatuwezi kosana na Raila Odinga. Ile tu mahali ameenda. Nilisema ya kwamba Ruto manifesto yake ni mzuri sana. Na ilikuwa manifesto ambaye angefuatilia ingesaidia nchi. Lakini sasa kwa hiyo manifesto, mimi naona Ruto angekuwa makanga wa magari.
Ati Ruto angekuwa makanga.
Ruto angekuwa makanga, stage ingekuwa inachangamuka sana. Sababu najua makanga wakiwa kwa stage wanaendaga wametengeneza slogan nyingine, wanaenda wanajaza gari. Sasa wanajaza gari wanaacha viti nne. Sasa wewe ukichungulia hivi unaona imejaa, imebaki vacant ya viti nne, unaingia. Hizo vitu zikijaa unaona mmoja anatoka ni kama anaenda kukojoa, anaenda anasimama hapo nje. Anaanza kugonga gari moja moja moja. Sasa huyu Ruto mambo yake angekuwa mzuri kama wangempea stage kama ya Kioi, awe anatangaza mbao tao mbao tao mbao, kwa sababu Ruto manifesto yake mimi niliipenda, na mimi siku moja natamani, si ati naongea kwa ubaya, natamani siku moja pia mimi nisalimie Ruto.
Usalimie kivipi? Yaani kwa mkono ama nini?
Ni msalim, yani anipe degree ya porojo. Hii nataka siku moja mimi Nuru Okanga pia, kwa sababu mimi ni kijana na bado niko na future kwa hii nchi, na kusalimia president sio mbaya. Tunajua president ni Ruto, tutapewa tu nafasi ya 2027. So mimi naomba wale wandani wa Ruto, ninaomba mimi Nuru Okanga siku moja nasikia Ruto akikusalimia lazima akufinye mikono kukutest kujua hii mkono ni soft ama. Nataka Ruto ajue hii mkono yangu pia imebeba mawe, ni ngumu. Nisalimie pia Ruto mwenye amekuwa akiuza kuku kutoka kwa kuku mpaka president, kutoka kwa kuku mpaka president.
Mpaka president.
So mimi naomba pia siku moja, matumaini yangu venye nilikuwa naomba nisalimie Raila Odinga na ikatimia. Pia naomba Wakenya, mkiniona nikisalimia Ruto, sijaenda huko kwa ubaya, nimeenda huko anielezee hii siasa, ukitaka kupanga watu wa kuamini unatumia njia gani? Kwa sababu Ruto anapanga hata mgonjwa anapona, mgonjwa mwenye hali ako hali mahututi, Ruto anamuongelesha anapona. So mimi nataka niseme Ruto ndio president wa Kenya. Venye baba alikubali ni president, pia mimi nasema ni president mpaka 2027.
Hii party yenye imekuwa launch na Rigathi Gachagua, Geoffrey Rigathi Gachagua. Do you think itakuwa, wewe kwa maoni yako unaonaje maneno ya the new party?
Unajua nimekaa chini nikapiga hesabu zangu, na hii kitu naongea hapa muiweke mahali itakuja kufanyika.
Ah.
Mimi nimekaa chini nikaota, nikapiga hesabu zangu. Hii chama ya Rigathi Gachagua ametengeneza na vyama zingine yesi zinakuja. But nimevuta picha yangu nikasema, Ruto tulikuwa na Matiang'i, tukawa na Uhuru Kenyatta, deep state yote, tukawa hata mkubwa wa majeshi alikuwa nyuma yetu. Na Ruto akatuosha. Sasa hii Ruto ameingia ndani. Sasa nimepiga hesabu tutatumia mbinu gani? Ni Wakenya, kwa sababu hao watu mimi niko sure, siongei kwa ubaya ama siongei kwa sababu nimeingiza uoga. Naongea kwa sababu hawa watu wenye wanatengeneza vyama ni bahati sana kama wataelewana watoe mtu mmoja. Kwa sababu Martha Karua anataka, Kalonzo naye pia utaona anasisitiza ni yeye. Matiang'i pia Gen Z anasema ni yeye.
Yeah.
Wewe niambie, Kalonzo atakubali kuunga Matiang'i mkono?
Politics are dirty game as the way vile tunasema.
Na kuambia Kalonzo hawezi. Kalonzo pia anasema miaka yake anasimama mara ya mwisho. Unaona?
So ni ngori.
Matiang'i naye pia atasema Wakenya wamenipenda. Rigathi Gachagua baada ako na kesi kotini, hatujui kama itaisha asimame. Huyo hatuwezi ongelea. But ile Rigathi Gachagua atakuja kama coach, piga sabu kwa benchi.
Ah.
Sasa yeye atatumia mbinu gani kuweka watu wote, achukue Kalonzo? Unajua sisi tuko upinzani, tunapiga siasa na wale watu wako kwa serikali wameshajipanga. Ruto ako na timu yake, na pale kwa Ruto tunajua Ruto ndiye anaenda kwa ballot 2027.
37.
Hapa kwetu hatujui ni nani, bado hatujui. So lazima hao watu wapige hesabu. Kama wataleta watu wengi, automatically Ruto atakuwa president. Na mimi naongea nikiwa sina uoga. Kama watu hawataelewana, waanze kung'ang'ana, Kalonzo aende njia yake, Matiang'i njia yake, mwingine njia yake, automatically Ruto anarudi.
Ah,
Haki ya Mungu.
he's very smart though.
Ruto nilisema na bado narudi, ile kitu unafikiria this year, ati hii mwaka unafikiria. Ruto alifikiria miaka 10 imeisha. Sikudanganyi. Unajua mimi naongeanga hapa vitu watu wanafikiria mimi ni mjinga. Mimi si Ruto kwa akili. Wewe unajua ni kwa nini Ruto alienda kwa Raila usiku kumtafuta?
Kwa akili.
Ruto kwa akili, huyo jamaa kuchora. Si unaona Morara amevuta upande wake, ameenda huko. Ruto kuchora. Bwana huyo jamaa Ruto ni smart kwa akili, sikudanganyi. Ruto Ruto ni smart kwa akili.
Very, very smart.
Ruto is very wise man.
So which means how the opponents wasipo
Mimi nakwambia sisi kama upinzani tusipojipanga, nawaambia, na si ati naongea hivi kwa ubaya, nawaambia ukweli.
itakuwa noma tena.
Kama sisi hiyo timu yetu ya Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Stephen Kalonzo Musyoka, tusipojipanga tuanze kung'ang'ana ati nataka nataka nataka, automatically hiyo ni ticket ya kuingiza Ruto State House. Na Ruto akiingia State House 2027, akiingia, mimi sikai baridi pia. Naenda kumsupport kwa sababu after Ruto ni Mluya.
Mluya muyupi.
Si ndio?
Nani huyo?
Bwana Ruto akiingia 2027, mimi natangaza. Ruto akiingia 2027, aingie. Mimi nitakuwa diehard wa Ruto mbaya sana. Sikudanganyi.
Tena unatoka kwa ODM.
Kwani ODM siko kwa serikali? Wewe unaniuliza nini wewe? Si ODM iko kwa serikali? Nimesema hivi, elewa maongezi yangu. Nimesema Ruto akiingia 2027, akiingia kuwe president, aoshe, atuoshe.
State House.
Sisi ambao tuko upinzani atuoshe, atubwage.
Unaingia ndani na yeye.
Automatically Ruto akikula Biblia, mimi nakuwa diehard wake. Kwa sababu sitafanya kazi ya kupaka pusi rangi ama umbwa rangi.
So which means
Nitasupport Ruto amalize hiyo tano, akimaliza aachilie kijiti Western.
Western.
Haiwezi achilia Mount Kenya. Ruto mimi nakwambia ikuwe bahati mbaya ama bahati mzuri, Ruto akiondolea, tukipiga kura tumpeleke nyumbani ni sawa. Tusipompeleka nyumbani Ruto aingie, mimi nakwambia ukweli bila kuogopa Mungu, ukweli ya mambo, president ya 2032 Western direct.
Sasa Western kule ukicheki cheki nani anaweza chukua?
Bwana Ruto ako smart na akili. Ataenda tu Western wiki moja, aseme mimi hii kijiti nataka kuachia. Aambie, aite hao viongozi wote kwa table, aseme mnipatie mtu mmoja mwenye nitaachia kiti. Hivyo tu. Mimi Ruto, mimi kama kuna mtu na kaanga hivi naanza kucheka, mwenye anajua kuchora, na akikuja hapa Jacaranda anapea watu kazi kwa hewa na anaenda kama watu wamefurahi, ni William Samoei Ruto. Huyo jamaa hapa Mungu alimpea.
Ako very sharp.
Ruto angekuwa pastor, kanisa yake ingekuwa na watu milioni 20. Sikudanganyi. Ruto ni very sharp. Na unajua kwa university Ruto alikuwa pastor.
Very, very, very.
Ruto amesomea hii theory. Ruto alikuwa pastor. Huyo jamaa kufikiria ako very wise, very intelligent man. Yaani ile kitu anapanganga inaingiana. So mimi naambia Rigathi Gachagua.
Wasipojipanga vizuri.
Naambia Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Cleophas Malala, Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua. Mkikuja na coalition mwanze kung'ang'ana. Ni the same tu venye nilikuwa Kamkunji. First round nikiongea nilisema, baba, msiachane na Kalonzo Musyoka, mshikane. Mkiachana inji itazama. Saa hii
Noma sana.
nini inaendelea? So mimi na advice ya watu sio ya kwamba mimi nawachukia, lakini venye nawajua, venye najua Kalonzo, nimemwangalia tu Kalonzo, nimemuona tu venye Matiang'i ameingia, sura yake haijakuwa sawa, ameingiza baridi kidogo. Na mwanaume mahali wanaume wanang'ang'ana, pia we ng'ang'ana.
Ng'ang'ana.
Ng'ang'ana. Kalonzo amenyamaza. Sasa saa hii Matiang'i saa amerudi kazi.
Kwa nini wewe, according to you unaonaje kwa nini amenyamaza Kalonzo? Ashaingiza baridi vipi?
Unajua Kalonzo mimi nampenda, lakini pia ni mtu anaingiza baridi haraka.
Kalonzo.
Na Ruto hataki mtu muoga.
Anataka mtu tough.
Mimi ningekuwa na document zote ningesimama president.
Au hauna document zote?
Niko tu na ya certificate ya class 8 peke yake, na hiyo haiwezi niruhusu nisimame president.
Ya high school, ya high school.
High school 2028 ndio nitakuwa napata high school. So ningekuwa na hizo makaratasi, mngeniona pale nikipeleka IEBC makaratasi ya president. Ruto anataka mtu kichwa ngumu. Na Ruto mimi nakuambia kama sio Gachagua kumuimpeach, Ruto alipiga hesabu. Alijua Gachagua akiresign atamsumbua. Wacha amuimpeach. Juu Gachagua ni kichwa ngumu.
Kichwa.
Gachagua ni kichwa Gachagua. Bwana yule Wewe unafikiria kusimama pale Githurai kuongea venye Gachagua aliongea hivyo, angekuwa mtu mwingine sasa angekuwa anatembea nje, sasa angekuwa ndani. Bwa huyo Gachagua ni kichwa ngumu.
So that's why Ruto aliona, alipiga hesabu.
That's why Ruto alipiga hesabu akajua huyu mtu nikitaka kutengenezea Waluhya nafasi hapa ya president, wacha niimpeach huyu mtu. 10 years ndio Gachagua asimame, atakuwa
Ni smart.
serikali itamkunyisha tear gas, tear gas, tear gas, tear gas, achoke. So mimi nasema, naambia Wakenya, kama hawa viongozi wetu hawatashikana, na pia the same kama hawatashikana, watoe mtu mmoja. Unaona, wacha niseme hivi, na hii nitaongea kwa bunge.
Atoe mtu mmoja.
Unaona, mimi nitaongea hii kitu leo kwa bunge. Kama hiyo timu haitashikana 2026 tukikaribia 2027 kwa election, itoe mtu mmoja, nione wanaanza kung'ang'ana, kila mtu Kalonzo aende asimame huko, mwingine asimame huko.
7. Aha.
Mimi automatically wacha sasa ndio Ruto aapishwe, wacha hivyo. Sasa wasipoelewana watoe mtu mmoja kwa ballot, mimi sitawasupport. Afadhali sasa juu najua nikipigia hata Kalonzo akisimama, nikipigia Kalonzo nimepigia Ruto, si afadhali nipe tu Ruto direct kuliko kujisumbua.
Kabisa.
Hiyo itaibiwa tu automatically, itaenda kwa Ruto.
Aha.
So kama watu hawatajipanga, mimi kama Nuru Okanga pia nitakuwa na decision yangu.
Ni maneno
Haiwezi kuwa ati mimi nikiamua decision yangu naambiwa nimenunuliwa, mwingine akiamua ati ako sawa. Kwani mimi ndio sina familia? Mimi sina watoto nasomesha, si ndio?
Hii maneno ya IEBC unaonaje? Tuliona pale hii maneno ya IEBC.
IEBC huyo Mturkana ako na kazi. Unaona huyo Mturkana ni Mturkana ama ni Mpokoti? Anaitwa nani?
Mimi naitwa
The first round wa Turkana wamepata kitu ya IEBC. Ako na kazi, lazima acheze kadi zake safe.
kazi gani?
Na asipocheza safe, hata yeye kutoka Bomas itakuwa shida hiyo siku.
Asipocheza safe.
Mimi namwambia ukweli. But mimi naenda kule nyumbani ya MCA, mimi wananchi wakinipea sina shida. Nitafanya na ile serikali itakuwa kazi. Mimi ni kama nitakuwa kama Atwoli. Atwoli anapiga kelele, serikali ikiingia ako ndani. So mimi bora wananchi wanichague nitafanya kazi. Yeah.
Maybe ya mwisho tu tukiwa mwisho, why do you think nani akuattend James Orengo na Anyang' Nyong'o ile burial ya Ong'ondo Were pale Homa Bay? Kwa nini watu wanasema kwa nini wako attend ile funeral jamani, ile burial?
Unajua kuna mahali walikuwa wameandika lazima Orengo attend.
But of course,
Ama Orengo ndiye alikuwa bishop, alikuwa anaenda kuhubiri huko.
but unajua according to leaders wengi wa Ruto alikuwa
Sio lazima aende. Si hata Ruto hakuenda. Hakukuwa, Ruto hakukuwa.
Ruto hakukuwa
Hakukuwa. Kama president hajaenda, hasa unauliza governor nini? Orengo alikuwa na kazi kwa kaunti, anafanyia mwenye amekufa amekufa na tumbo yake.
kazi gani na
Sasa anafanyia watu wa Homa Bay wa Siaya kazi.
but it was a
Orengo ni mchapa kazi. Na Raila alisema ukiona Orengo ameongea, ameongea, ameongea behind party. Ukiona Sifuna ameongea, ameongea behind party. So msisumbue mambo ya Orengo, msisumbue sana huyo Orengo. Orengo amekunywa tear gas mingi, amebebeshwa mafaili mingi, wachaneni na Orengo. Orengo ako sawa.
Na Anyang' Nyong'o, what about Anyang' Nyong'o? Because Anyang' Nyong'o
Anyang' Nyong'o unajua pia maisha yake, miaka yake imesonga na yeye ni mgonjwa. Unajua Anyang' Nyong'o kushuka kwa gari anachukua 1 hour. Akitaka kufika kwa ofisi saa 4 inabidi anatoka kwa nyumba saa 12. Ndiye afike gari isimame kitambo atoke kwa kiti 3 hours. Ni mgonjwa, tumuombe.
Tour ya nani ya PK Salasya tumeona pale alikuwa Coast na pia kulikuwa na vurugu hapo hivyo. Watu wakasema yeye kuna msee, kuna a certain politician allegedly anamsupport.
Sasa kama wewe unajua PK Salasya anasapotiwa na mtu, si hata huko kwa siasa usapotiwe. Juu watu naona tu anapiga kelele PK anasapotiwa na mtu, PK PK. Si hata wewe ukue kwa hiyo race usapotiwe na mtu.
Bilimia the presenter, radio presenter,
Hiyo ni uporojo. PK anafanya mambo yake kama youth.
alisema ni Ruto's project.
Na alisema yeye anataka president. Makosa yake iko wapi? Kila saa PK, kila saa PK, kila saa PK.
Milimi,
Kwani Mluya hafai kutangaza anataka president? Ama Mluya sio mtu?
but ile vurugo yenye alivurugwa kule.
Kwa siasa lazima, hata Gachagua amefurugwa. Kwa siasa ndio ukuwe na mileage, lazima ufurugwe. Hata mimi nimefurugwa mara ngapi? Mara mingi.
So hiyo ni kitu ya kawaida. Wacha PK afanye mambo yake, mahali ataishia ni hivyo. PK yako sawa. Na mimi sioni mahali makosa ya PK. PK is a good people, is a good MP na kazi anachapa.
Wow, jambo lako la mwisho yote ni gani?
Jambo langu la mwisho ni kurai vijana, msitumike vibaya. Vijana, mjue after mwanasiasa kukupea 200, enda ufanye kitu, familia inakuhitaji. Kama wale vijana wameenda kukufuruga mkutano ya Geoffrey Gachagua, ukipigwa huko risasi utasema nini? Vijana, vijana, tuache njaa, tuache njaa. Jambo la mwisho, mimi nataka niombe siku moja majaliwa yangu nisalimie Ruto. Siku moja tu niende juu watu wame Gaucho tumekuwa na yeye amesalimia Ruto. Ati mimi sasa nikisema kusalimia Ruto, watu wa Nyanza wanaona mimi ni mbaya, sijui mimi nimenunuliwa. Aje. Kasmuel ametoka juzi na hiyo nywele ya wamama akasalimia president. Kwani mimi ni nani siwezi salimia president hata nikiwa, kwani ukiwa opposition huwezi salimia president?
Unasalimia
Mimi nataka nisalimie pia president, nisikie hiyo mkono yake venye inaonja. Nataka nisalimie president. Hiyo ndio jambo langu la mwisho.
Sawa, asante sana Maloba, tumeshukuru sana bro.
Thank you.
Fresh.